Sema amen.
Amen.
Nilikuwa Mikindani nikaongea kuhusu habari za damu. Nikauliza ni wasichana wangapi wamefanya abortion. Huku Mungu naye anazidi kumuuliza, anamuuliza Kaini, damu ya ndugu yako inadai mchangani. Damu, nikiongea kuhusu damu hapo utashangaa. Niongee tu kuhusu damu. Ule bwana amegusia akasema kukutana na mwanaume, alikuwa anaongea parables. Mimi naongea direct. Mimi sistuki, utastuka nini bwana? Na mnasema John anasemaje 8:32? Mtafahamu nini?
Utafahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru.
Kisoma Kizungu ndio naongea vyema. You shall know the truth and the truth shall set you free.
And the truth shall set you free.
Inasema uhuru itakuweka uhuru kabisa. Kwa Kizungu inasemaje?
Amen.
Yes.
Nimwambia kimombo kilikuja na meli.
Yes.
Makunguru yakagawanywa hapo Mombasa Kirekeni. Sema amina.
Amen.
Amina.
Jina la Jehova likapewa sifa.
Amen.
Ukisoma kitabu cha Luka 10:28, 25. Huyu Mwenyezi Mungu anasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako. Ninaomba msomi mwema, si msomi mzuri.
Unaona ile roli hiyo Dongo Kundu itapita na hapo, itavuka hizo bahari, itavuka iconnect hiyo barabara kwenda Lunga Lunga, itakuwa karibu na junction ya kwenda Kwale huko.
Msomi mwema, mtu ambaye anaongozwa na Roho Mtakatifu. Nikisema mzuri utanipata. Changamka, sio Luka.